Lile penzi letu jipya mjini, tunazungumzia penzi konki sasa hivi hapa town ya bara, sio lingine ni penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Litakuwa lipi sasa? Kwa mfano limeweza kufananishwa na Ngoswe, penzi kitovu cha uzembe, simulizi fulani hivi ambayo watu wengi yamkini tukawa tunaifahamu, lakini basi penzi lao hili jipya la Harmonize pamoja na Kajala limefananishwa na simulizi ya kitabu hicho hapo ambacho sio kigeni katika masikio yetu. Na ni kwa nini limeweza kufananishwa hivyo? I say, kwani sisi tuna macho tunaona? Yes, tunaona vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu Harmonize kuanzia hawe na Kajala kuna mambo mengi ambayo yanatupa udhibitisho kwamba ili penzi litakuwa moja kati ya penzi lililofananishwa na Ngoswe, penzi kitovu cha uzembe, kwa sababu ya mengi ambayo wanayafanya, mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia IG, kwa sababu ndio sehemu kuu ambayo wao wanaitumia kutunogesha sisi, kutuonyesha mahaba mazito walionayo wao wawili, basi tunaweza tukasema kabisa ya kwamba is the place ambayo utaelewa hichi mimi ninachokizungumzia, kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala linafananishwa kuwa moja kati ya penzi ambalo halikuwahi kutokea, lakini kwenye kitabu liliwahi kuandikwa. Sasa wao wanaweza wakalikamilisha kwenye story hii ya sasa hivi tulioko, kwenye maisha ya sasa hivi tunayoishi, kutokana na jinsi ambavyo wana behave kuhusiana na mahusiano yao mapya, jinsi ambavyo wanatuonyesha kweli it's the real love. Sisi hatujui kama ni kweli kwamba Harmonize na Kajala kuna true love pale, labda kwa Harmonize ni kweli ama kwa Kajala ndio kweli Harmonize anaigiza is the drama, ama Kajala ndiye ambaye yuko kwa drama. Sasa watu wengi wanavyozungumza katika mitandao ya kijamii, ukiingia hata kwa baadhi ya wasanii wenzake pamoja na Kajala na Harmonize, kwa sababu wote ni wasanii, mmoja ni mwigizaji, mwingine ni mwanamuziki, basi tutaona tu kwamba kuna watu wengi ambao wana judge different ili penzi. Kuna wasanii ambao wamelikubali, kuna wasanii ambao wamelikataa, na wasanii wengi ambao wanakataa ili penzi la Harmonize pamoja na Kajala ni wale wasanii ambao wanamfahamu Kajala, ni wasanii ambao wengi wako upande wa Kajala. Hatujajua ni kwa nini wanakuwa wana defend ili penzi, na ikija haswa kwa Kajala na kudai kwamba Kajala ni mwanamke wa maslahi, ni mwanamke ambaye anakaa sehemu fulani ambapo ile huduma ikiisha basi anaondoka na kwenda kutafuta huduma sehemu nyingine. Hili linathibitishwa na watu wengi sana, akiwepo pia moja kati ya ex ama tunaweza tukasema mzazi mwenza na Kajala ambaye ni Majani, aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweka picha yake alafu juu akaweza kuandika maneno akadai kabisa ya kwamba inasikitisha pale mtu ambapo anapokuja kwenye maisha yako kwa ajili ya huduma fulani, ikishaisha anatembea na hautokaa ukamsikia tena, inasikitisha sana. Sasa tukashindwa kuelewa ni kwa nini ile posti alimaanisha upande wa Kajala ama alimaanisha pia katika maisha yake labda kuna mtu kamzingua, lakini sisi kwa kujumlisha matukio tukaamini kabisa ya kwamba alimaanisha upande wa Kajala, ya kwamba maybe itakuwa yuko sehemu pale kwa ajili ya kitu fulani, alafu baadaye akishamaliza kutimiza lile ambalo analihitaji basi ataondoka na utoka umsikie tena. Sasa sisi tunaanza kujumlisha matukio kwanza, tukianza na ili penzi lilivyoanza. Ndio maana watu wengi wanadai kabisa ya kwamba ili penzi ni Ngoswe, penzi kitovu cha uzembe, ni ile story kabisa. Tulisoma story hiyo kwenye miaka 14 iliyopita na mpaka sasa hivi bado tunatumia kusoma hiyo story, na ni simulizi moja pendwa sana. Lakini kiukweli ukiichukua ile simulizi na kuweka kwenye hili penzi la Harmonize pamoja na Kajala, tunasema mbona kama linaendana, mbona kama wanakuja mule mule, kwa sababu walianza kwanza na trending ambazo Harmonize alianza kumwimbia Kajala, akasahau kabisa kuimba kuhusiana na mziki wake, akaanza kumwimbia Kajala, akaanza kuwa ana concentrate sana kwa kueleza hisia zake, anatumia nguvu nyingi sana kwa kueleza hisia zake. Guys, watu wakawa wanajiuliza vipi hii, vipi Harmonize jamani anashindwa kujizuia kabisa. Unaona ile watu wakawa wanamjaji sasa tofauti tofauti, huku ikipelekea mashabiki kuamini kwamba labda ni kwa sababu mdada hajamuitikia, hajarespond.
Ile hisia zake hajazielewa, hajamuitikia, hajaona kwenye mahusiano. Tukaenda taratibu tukaona Harmonize mbona kama bado anapotea, mbona anajiexpress sana, mbona kama anajisahau, mbona kama ili penzi linamchanganya, na tukaona kama ni mtu fulani hivi ambaye anaishi na stress, hatujajua ni kwa sababu gani. By the way, at the end of the day tukaona kweli wakaja kumaliza tofauti, kila mmoja akaja kaelewa hisia za mwenzake, na tukaanza sasa kuona penzi likianza kutaradadi, tukaanza kuonyeshwa matukio. Kwanza kabisa Harmonize, ni kwa nini wengi wanasema kwamba penzi hili ambalo yuko sasa hivi pamoja na Kajala ni Ngoso penzi kitovu cha uzembe, limefananishwa hivyo kwa sababu wameanza kula bata kuanzia Zanzibar, kuanzia wameanza kuwa na mahusiano, walianza mapenzi yao Zanzibar, na bata hilo basi likaendelea likapelekwa Mwanza, bata hilo likaendelea, wakazidi kuzunguka, wakalipeleka Shinyanga. By the way, kama sikosei, wakalirudisha tena Dar es Salaam, na baada ya hapo tukazidi kushuhudia mambo mbalimbali kutoka kwa Harmonize pamoja na Kajala. Tukazidi kuona kwamba Ngoswe huyu sasa akazidi kuteleza, akazidi kumchanganya sasa Harmonize. Alivyomchanganya Harmonize, tukaona akaanza kumnunulia iPhone, unaona eh? Yani wamespend time Zanzibar, akamnunulia kama ni lunch, kama is the expensive things, akaanza sasa kumnunulia iPhone macho matatu. Haikuishia hapo, akaweza kumnunulia cheni ya gharama sana, na tunaiona kwamba bidada kuna sometimes anaivaa, sometimes anaitoa, lakini alimnunulia na tuliona akampelekea the gift. iPhone macho matatu, tusisahau is the gift. Lakini kwa nini anajisahau kiasi kile na mpaka kupelekea mpaka sasa hivi tunavyozungumza hatujawahi kuona tena Harmonize akiwa anatupostia clip za video akionyesha kwamba yuko studio ana hit something new, unaona project mpya labda anatutengenezea. Na wakati kipindi kile akiwa na Sara tulikuwa tunaona tu posti hizo, tulikuwa tuoni posti za mahusiano. Hii kwa Kajala imekuwa tofauti, kila akiposti basi clip ya video yeye na Kajala utaona tu ni mahusiano, ni mapenzi yao, penzi linazidi kunoga, mahaba kama yote, mpaka tunasema vipi, huu ni ulimbukeni ama ni ushamba, hatujajua. Lakini watu wakawa wanajiuliza sana, na ndio maana wengi wakalifananisha na Ngoso penzi kitovu cha uzembe, kwa sababu Harmonize ameacha mziki wake, amehamia kwenye mapenzi. Hatujajua mziki ndio sasa hivi umekuwa mapenzi. Tulikuwa tumetegemea kuona anatupostia vitu vingi anavifanya kwa wiki, anakuwa yuko kwenye harakati, lakini sasa hivi yuko busy na mahusiano, yuko busy na relationship. Kajala kamweka busy, na mpaka watu wanadai kabisa kwamba yamkini lile linalosema kwamba Kajala yupo kwa ajili ya maslahi basi ikawa ukweli. Hawakuishia hapo kwa kupeana iPhone macho matatu na cheni, no, waliendelea na mahusiano, tukaona mpaka Harmonize akaweza kumsaidia kwenye ile kesi ya mtoto wake. Hatukuishia hapo, akaendelea na harakati tu ambazo sio za kimziki, sio za kazi. Ndio maana tunasema ikafananishwa na Ngoso penzi kitovu cha uzembe, na tukaona pia wakaweza kupelekana shopping, wakaenda kufanyiana shopping, akamfanyia na Paula. Yani tukazidi kuona vitu ambavyo hatujawahi kuexperience kwa Harmonize kuanzia hawe na mahusiano ambayo amewahi kuwa nayo na maex wake wote wawili. Lakini haikuishia pia hapo. Sasa kubwa kuliko ni ile ya yeye kuweza kumnunulia Kajala crown mpya kabisa, ambapo watu walishindwa kuelewa, watu wakatamaki penzi halina hata miezi miwili, ambapo ni tofauti na mahusiano mapya yanayokuwa kati ya msanii pamoja na mwanamke yoyote yule. Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano na Zari, amekuwa kwenye mahusiano na Tanasha, Hamisa Mobetto, lakini hatujawahi kuona akifanya vitu kama hivyo kwa wanawake zake hata siku moja. Na haikuishia hapo tu, tumeona wasanii wengine wengi tu hapa kibongobongo, kuna kina Alikiba, kuna wasanii wengine wengi, lakini hawajawahi kufanya hivyo. Na kwa Harmonize ikaonekana kama mbona kama huyu anatekwa na mapenzi, inakuwaje? Kwani management yake iko wapi? Konde Music Worldwide vipi? Kwa nini asishtuke kwamba anapoteza mafansi? Na hizi zote ni hisia za mafansi, ndio basi waliweza kuja juu na kudai kabisa ya kwamba Harmonize huko anakuelekea anapotea na anapoteza mafansi wengi ambao walikuwa wanamfuatilia, watu wakidai ya kwamba itakuwaje pale ambapo atasahau kabisa mziki, kwani mziki umemshinda, kinakuwaje hii kitu? Unaona, na watu wengine wengi wakawa wanazungumza, kiukweli wanaenjoy, lakini tumeshachoka sisi, tutafanyaje? Kwa sababu tunaanza kumkumbuka Sara soon, Harmonize atafilisika. Wewe wekeza, Usihangaike na mapenzi. Watu wakasema hizi vipi sasa mziki tumehamia kwenye mapenzi? Ni baadhi ya watu wakawa na comments na kudai kabisa ya kwamba kweli penzi jipya huwa lina kashikashi, unawaza vitu vingi sana, umfanyie nini mpenzi wako, lakini kiukweli haya maaba mbona kama yamezidi. Unaona, watu wakawa wanazungumza na watu wengi wakadai ya kwamba Harmonize asipokuwa makini basi ataweza kurudia kitabu kinachotufundisha mengi mno kuanzia miaka 14 nyuma iliyopita ambacho ni Ngoso Penzi Kitovu cha Uzembe, na ataamini ya kwamba Sara alikuwa ni mwanamke bora kwake kwa sababu ataanza kufilisika. Je, haya yana ukweli? Unaweza ukaendelea ku comment na usipite bila kusubscribe channel yetu YouTube na kutana notification, lakini pia unaweza ukazungumza na kusema, je, ni kweli kwamba ili penzi linaelekea kuwa Ngoso Penzi Kitovu cha Uzembe? Harmonize ameacha mziki na kuhamia kwenye mapenzi? Hayo yote ni maswali ambayo yanahitaji majibu kutoka kwako. Cha muhimu, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kama Bongo Touch.